Charles. Charles amesimama kusalimia watu kidogo namna hiyo. Yes, safi, mpige makofi kwa ajili yake. Charles tumeanza naye hivi hivi, nawatia moyo wale ambao wanaanza ukifika kule kusimama mbele ya watu, jaribu kuongea confidence, lakini mwaka huu amekuwa ni mzungumzaji wa fursa. Ngapi amesikia fursa ya Clouds? Kwa hiyo anazunguka almost nchi nzima kwa ajili ya public speaking kule kwenye fursa, lakini ilianza kama mchicha wanavyosema Waswahili. Na Dan ni mentee wangu ambaye ananisaidia pia kwenye kumanage social medias na kuchukua picha za hapa na pale, yeye zaidi kwenye motivation speaking, lakini ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kitu ambacho nimetamani kuzungumza au tuzungumze jioni leo, naona team naye alikuwa anagusa gusa kule kule, nikasema hey, huyu ananiibia slide zangu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu that confirms kwamba we are together in spirit, kwa sababu umegusa maeneo ambayo na mimi nimetamani kugusa. Nataka niweke msingi namna hii. Kama unafikiri au umedhani nitapokuwa nazungumza saikolojia ya mafanikio nakuja na mambinu ambayo huyajui, kama vile kuchanganya mavitu ya kemikali ili mafanikio yatokee, basi you're in the wrong place. Kwa sababu kuna watu wakishasikia saikolojia ya mafanikio wanajua yale yote tulikuwa tunazungumzia, sasa naenda kwenye saikolojia. Kwa kuna kitu nitaambiwa ukiwaza hivi ukiamka tu. Kama unawaza hivyo, I'm sorry, na kudisappoint. Baadhi ya vitu tunavyozungumza hapa vinakuhitaji jitihada zako, na vingine umeshawahi kuambiwa. Mtu mmoja akasema Watanzania sasa hivi hawahitaji habari mpya, wanahitaji kukumbushwa, kwa sababu mambo mengi wamesikia somewhere somehow. Saikolojia ya mafanikio maishani, psychology of success. Ukweli ambao unaufahamu ni kwamba kila mmoja anatamani kufanikiwa. Jamani, naomba kama kuna mtu hatamani kufanikiwa hapa. Hatamani kufanikiwa. Kila mmoja anatamani kufanikiwa. That's what I'm sure of. Kila mtu anatamani kufanikiwa. Kila mtu anatamani kufanikiwa. Kama ulivyokuwa unaonyesha kwenye slide zako, kuna ile lengo alafu kuna strategy. Wengi tunatofautiana kwenye strategies, namna gani mtu unafanikiwa. Ndio maana ukipita Sinza kule kuna vijana wanakaaga nyuma ya nyumba, wanaweka benchi moja, wanakaa wengi kwenye wakiondoka unashangaa kambao walikuwa wamekaa vipi wengi namna hiyo. Wanakaa kwenye kambao wengi, alafu wale vijana huwa wanaambiwa one day, one day, we ipo siku. Alafu hiyo siku haiji. Lakini kuna ambao wanasema ipo siku, alafu ile siku inafanya nini? Inakuja. Sasa mimi sitamani niongee na watu ambao wanasema one day, kama wale wanaovutaga wale akishakula sema Haile Rastafarian, naona New York, wakati yuko hapo hapo aliko. Unafahamu kuna vitu vinafanyika kwa imani, ile sio imani, ule ni ukichaa. Sitamani nizungumze na watu ambao wanasema one day alafu hiyo one day haitokei. Natamani nizungumze na watu kama yule kaka ambaye alikuwa na ndoto alafu leo anaona anaishi. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kitamu kizuri kama siku moja ukawa na ndoto alafu siku nyingine ukaishi ile ndoto. I say, haijalishi kama ile ndoto ni kubwa au ni ndogo, but there's nothing sweet like that. Yaani uliwahi kuwa na ndoto alafu siku moja unaishi. Sasa ngoja nikwambie, wako watu ambao wanaishi kwenye vitu ambavyo hawakuwahi kuviota. Hiyo nayo ni ajali. Ngoja nikwambie, ukifika kwenye mafanikio ambayo hukuwahi kuyaota, hukuwahi kuyaplan, hiyo nayo ni accident. Kwa sababu hautofautiani na wale wanaoshinda kwenye jackpot bingo au zile kamari. No difference. Na mara nyingi watu wa namna hiyo mafanikio hayakai, hela hazikai, vitu havikai, kwa sababu you've never planned, never imagined, never determined, never dreamed. It just happened. Ushawahi kuona watu wenye utajiri wa urithi? Umesha kujiuliza kwa nini mali za urithi zinakufa? Wakati aliye mwenye nazo alikaa nazo miaka mingi, alafu amemrithisha mtoto, amemrithisha baba mdogo, amemrithisha shangazi. They all gone. Kwa nini? Passion anajua yule aliyekuwa na ndoto. Wote tunatamani kuwa na mafanikio.
Nadharia inayotufundisha kuhusu nafsi na tabia. Full stop. Nafsi na tabia, mambo yanayoendelea humu ndani humu na mambo yanayoendelea moyoni yanayosababisha tabia yako. Sasa tunapozungumza mafanikio, tunazungumza kuhusu mchakato. Waingereza wanaita process. Tunapozungumza mafanikio, tunazungumza kuhusu mchakato. Hatuzungumzi kuhusu destination, hatuzungumzi kuhusu mustakabali, tunazungumza kuhusu process. Unataka kufanikiwa? Ndio. How do you prosper? What do you do? Who do you see? Who do you live with? How do you talk? Where do you invest? How do you sow? How do you harvest? Hivyo vitu vyote ni mchakato. Kuna watu wanazungumza na mafanikio, kuhusu mafanikio kama vile ni mustakabali, ni kule unakofika, ni kule unakoenda. No, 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 no. Sasa kama nimesema psychology is a study of mind and behavior, ni nadharia ya namna tunavyofikiri, nafsi yetu, mambo yanaendelea kule na tabia. Maana yake ukitaka kufanikiwa, theory ya kisaikolojia ya mafanikio maana yake ni namna ya kutune yale mambo ya mafanikio kuyafanya yawe tabia. Unanielewa? Kuyafanya yawe tabia. Ukishindwa kuyafanya yawe tabia, saikolojia ya mafanikio haiko hapo. Psychology is study of mind and behavior. Ukiweza kuweka mbinu, michakato, strategies za mafanikio zikaingia kwenye mind yako, ukazifanya zikawa your day to day behavior, maisha yako ya kila siku, then hiyo ni saikolojia ya maisha. Okay. Mafanikio ni uamuzi, lakini vile vile kutokufanikiwa nako ni, Waingereza wanasema the practice of not planning, it is also planning to fail. Yaani maana yake kama hauna mpango wowote, maana yake una mpango wa kufeli. Maana yake kama hauna mpango haimaanishi hauna mpango, maana yake una mpango wa kufanya nini? Wa kushindwa. Maana yake kushindwa au kufeli pia ni mpango. Huwa mimi napiga kwenye masekondari, huwa na juzi nilikuwa Loyola, huwa nawaambia ukipata division 0, I say you are a hero. Una ujasiri wa kufa mtu. Division 0, yaani umekaa miaka 4 shuleni alafu una kombo la kupata 0 kabisa, 0. Yaani ulikuwa na mkakati. Unafahamu wewe nikwambie, mtu anayepata division 1 na 2, ukimwambia nitakupa hela jitahidi kupata 0 na ufanye mtihani, anaweza akashindwa. Unanielewa kitu nasema? Getting zero is not easy. Na waambiaga wazazi mara nyingi mtoto wako akipata 0 kabla hujamlaumu, hebu angalia kwanza jinsi ya kumpongeza kwa sababu sio rahisi eti kupata 0. Yaani imagine 4 years walimu wanaingia wanatoka. Unatoka lunch na break unakula. Unaenda likizo unarudi, alafu unatoka na kiprefu. It's not easy. Nachotaka kucommunicate ni kwamba kama vile ambavyo mafanikio ni plan na kushindwa vile vile ni plan. Kama ambavyo wa division 1 ameplan na yule wa division 0 ameplan. Utashangaa ameplan vipi? Kwa sababu kukosa plan pia ni plan ya ku. Ngoja nikwambie, kuna vitu vingine vinaangukia njiani kwetu au vinaangukia katika maisha yetu, tunasema kwamba it's an accident, sikuplan. Lakini let me tell you, you planned it accidentally, you planned it unknowingly. Wakati wenzako wanasoma, wewe ulikuwa unasoma, ulikuwa unawaza nini? Wakati wenzako wanatunza usichana wao, wewe ukawa unasema ni wao wanajifanya walokole, tutakutana mbinguni. Unafikiri unafanya nini? You was planning to get pregnancy. You was planning to Yaani kabisa maisha yake yalikuwa ya kupanda mwiba. Alafu ukiota mwiba anashangaa huu mwiba umetoka. What you sow is what you, watu wa Mungu, what you sow is what you, what you sow is what you reap. Kama ambavyo mafanikio ni plan, nimesema kushindwa nako ni plan. Waliofanikiwa, ngoja nikwambie, yoyote ambaye unamuadmire, ambaye unafikiri amefanikiwa, ngoja nikwambie, hakuna aliyefanikiwa accidentally. Kaongee na kina Peggy, kaongee na kina Bakhresa, kaongee na watu ambao wewe, okay, wale, those people you admire, those people you really want to be like them. Yoyote hata awe na mafanikio level ndogo, hakuna ambaye anasema yani, ndugu yangu, kiukweli ya mafanikio yangu wala usiniulize, yani mimi nimejikuta. Every success must have a story. Ukiona mtu amefanikiwa, wako wengi. Mimi na I run short of people nowadays. Mnaenda sehemu mnafanya talk, afu mnamuona mtu fulani amefanikiwa ambaye anaweza akawamotivate watu, mnamuomba aje, anakwepa. Ukiona mtu amefanikiwa lakini anaogopa kushare, ukiona mtu amefanikiwa anaogopa kuzungumza story, ukiona mtu amefanikiwa anaogopa kuwa open na mafanikio yake, something is wrong somewhere. Something is wrong. Kwa sababu mafanikio yapo yenye shortcuts, lakini hayana story, hayana mentorship, hayana hadithi. Mafanikio bila hadithi behind yale mafanikio, it's not a good success. Unatamani mtu aliyefanikiwa, kabla hujatamani akusaidie, mwambie natamani kukaa siku moja niongee na wewe. I just want to hear your story. Ukiona anakwepa, hana hadithi, anakuambia tu we just work hard, we fanya kazi tu, we just work hard. How? Nionyeshe how. Na kuna wale watu ambao wakishafanikiwa ile ngazi wanaikata. Ni wa kijijini kwenu, unaona amefanikiwa, umekuja huku mjini, unatamani uwe naye close ili akwambie alifika vipi huko. Ana prune, anaondoa ngazi, hatamani, yale mambo ni magumu sana, yeye mtegemeeni tu Mungu. Yaani kila unataka kumapproach anakuambia mtegemee nani? Sali, sali, omba, omba sana. Ndugu, tuambie wewe uliombaje? Tuambie, tupe story. Umefikaje hapo? Ukiona mtu anaficha, kuna issue. Ngoja nikwambie, ni ngumu sana mtu akifanikiwa kuambia ndugu yangu, tumejitahidi lakini kiukweli tulipiga. Bila kupiga haiwezekani. Ni ngumu mtu kukwambia kwenye mafanikio, sawa? Atapiga, mambo yataenda vizuri, atamwambia mchungaji Jumapili naomba kutoa sadaka ya shukrani, akifikiri kwamba ukishatoa kwa Mungu ndio ina clean yale mambo. Hapo atakwambia unajua ni kumtegemea Mungu. Mshika sana neno. Ndugu, kweli kwani umelishika mambo hayaendi? Tuambie story. Wapi ulianguka? Wapi ulinyanyuka? Na kama ulianguka, ulianguka vipi? Ili na mimi nisifanye nini? Kuna watu ambao wakipiga story wanapiga story walivyonyanyuka tu, kama vile walinyanyukia, walizaliwa wakiwa wamenyanyuka. Walikoanguka hawafai nini? Hawasemi. Walivyojipangusa hawafai nini? Hawasemi. Walivyonawa mikono hawafai nini? Hawasemi. Let me tell you, give us a story. Tell us the story. Kama unatupa wimbo, tupe wenye chorus, wenye verse, tuambie story. Lakini ili nikusaidie kucomprehend hili jambo kisaikolojia, nimesema is a study of mind and behavior. Wakati unataka kuwaza kuhusu mafanikio, cha kwanza au eneo la kwanza, shughulikia nini? Fikra. Shughulikia fikra zako. Timothy amesema kuhusu attitude. Shughulikia fikra zako. Mtazamo gani ulionao kuhusu mafanikio? Ni mtazamo upi ulionao kuhusu mafanikio? Ngoja nikwambie, hapa ndipo ambapo wengi tunatofautiana. Ni nini ambao ni mtazamo wako kuhusu mafanikio? Nini ambacho wewe unafikiri mafanikio ndiyo, na nini kwako sio mafanikio? Je, definition nilionayo mimi ya mafanikio ndio ulionayo wewe? Definition alionayo Tim, alionayo Miriam, anayo sijui Jim, Tunatofautiana kwenye how we comprehend. Tunatofautiana kwenye how we perceive mafanikio. Unayaperceive vipi mafanikio? Ngoja nikwambie, 80, 75 to 80% ya watu mafanikio kwao ni pesa nyingi bank, kuwa na magari, kuwa na nyumba, yaani kifupi vitu vinavyoonekana. Mtu anamaliza chuo, mshahara wa kwanza, akishajiona tu ana qualify kukopesheka, anatafuta usafiri. Okay, usafiri huo ni wa kwenda kazini, mbona unakaa kazini ni karibu na nyumbani. Success ni kwamba ukitoka chuo upate gari. Na mara nyingine nyumbani, jamii kubwa ina hiyo perception. Kwa hiyo ukishatoka ukaenda mjini, yaani umekaa mjini miaka yote mitatu minne huna usafiri. Mwisho wa siku unajibana, unachukua kagari kako kadogo ambako huwezi hata kupakiza few friends, kwa sababu ni kale ka kuconfirm theory yako kwamba at least na mimi nafanya nini, naenda sheli. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako mafanikio ni tangible. Unamaliza chuo, chochote ulicho, miaka miwili huko mtaani huna usafiri, umekaa kwenye kituo cha daladala, unaona kabisa kuna gari ya jamaa ambaye amemaliza naye chuo, unaingia nyuma ya kile kituo cha daladala, unafahamu ule nyuma ya vile vituo ambao huonekani, alafu gari ikipita na wewe unaenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako you are intimidated, unaumia, unaona hofu, ananionaje vipi huyu mtu? Me before I bought my first car nilikuwa nafanya motivation talk. Unakwenda sehemu na begi yako, unasindikizwa wakati unaondoka, wanakuuliza umepaki wapi? Naambia sijapaki kokote, naenda kwenye kituo kile. So ngoja nikwambie, unafahamu jamii imetengenezwa katika hali ambayo they have expectations. You get my point? Yaani kwamba ukipost picha wanaanza kuwaza ni kwake au sio kwake. Mbona hichi kitanda kama cha hotelini? Gari hii ni ya. Kwa hiyo ukipost hata kama kwenye gari la mtu tayari ukicrop ile picha watu wanaanza kuona mbona jamaa amenunua gari. Kwa sababu success, what you have. Kwa hiyo maisha yetu yamekuwa designed kukimbia, kufight ili ku make sure that we have. Sasa hivi kama imekuwa sheria, ukimaliza shule, chuo, kazi, kazi unaoa, ukishaoa kiwanja, kiwanja kujenga, kujenga mpaka ukienda kinyume na system unakwambia, mbona umekosea? Yaani kama equation vile. Yanatokea yatokee. Lakini watu wana struggle. I'm not talking of kuwa na gari ni mbaya. Ukiwa na gari ambayo inakusababishia madeni, unakwepa watu. Ngoja nikwambie deni mbaya sasa mimi nafundisha psychology of money. Wanaume psychology of money yao ni tofauti na wanawake. Mwanaume anakuwa irritated akisikiliza taarifa. Ubongo wa mwanaume haujakuwa designed kusikiliza taarifa ya kukumbushwa deni. Na ndio maana wanaume wanatumia physical escape kwenye pesa. Yaani akikukopa akiona hataki kukuona. Aidha atatoroka au apokee simu yako au ukimwona atakwepa. Lakini mwanamke ni tofauti. Mwanamke anaweza akakutana na shosti wake ambaye anamdai. Tena kabla hata hujakumbushia deni, anakuambia shosti, kwanza najua unanidai, najua unanidai. Najua unanidai. Kwanza hela yako nimekuja nayo afu huwezi amini nimekula. Yaani mwanamke haogopi kukuface kama unamdai. Mwanaume anaweza akagongwa gari anakimbia.
Fikra zetu, success kwako ni nini? Mafanikio yako, mafanikio kwako ni nini? Wewe una define mafanikio ni nini? Wengi tuko kwenye tangible, lakini ngoja nikwambie, Mother Teresa, wangapi wanafahamu Mother? Juzi ameitwa mtakatifu, juzi ametawazwa kuwa mtakatifu this week. Mother Teresa, wangapi wamemsikia Mother Teresa? Kama hujui Mother Teresa, nitakwenda kwenye point nyingine, nitakwambia kwa nini unaona tatizo. Mother Teresa alisema, a true success is the success that touches the life of people. Yaani mafanikio ya kweli ni yale ambayo umeshafanikiwa na kuna watu ambao wanafanikiwa kupitia. Ngoja nikwambie, kuna watu wana pesa, kuna watu they are filthy rich, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye maisha yake yamebadilishwa hata nchi na ile hela yule mtu. That is not success. Hello? Sasa ngoja nikwambie, level ya mafanikio inatofautiana. Mafanikio is a balanced phenomenon. Mafanikio ni kitu ambacho kiko balanced. Sio tu kuwa na akaunti nyingi zenye hela nyingi alafu afya yako mbovu. Sio kuwa na elimu kubwa alafu ndoa imeharibika mbovu. Sio kuwa na watoto wengi alafu wanajuta kuzaliwa na wewe, wanatamani wazaliwe na baba wa jirani pale. Maanake kwako kila siku unawaambia najenga, najenga, msile ice cream, msile chips, msile nini, msile hichi, kila siku baba anajenga, anajenga, baba anajenga, mpaka wanazeeka, baba anajenga. Nawaambia hebu mwiteni baba yenu, anajenga hekalu, anajenga nyumba. Nyumba hii ya kukaa binadamu watatu wanne, unajenga miaka 15. Na barabara. Hatuzungumzi uwezo wa kuwa na kila kitu alafu you have a bad relationship with people. Success is a balance, is a combination of a lot. Haijalishi huna fedha nyingi, lakini una uwezo wa kumiliki chakula chako cha kila siku, una uwezo wa kulipa vitu unavyohitaji to satisfy your needs. Kama una watoto, una uwezo wa kuwapeleka shule ambayo wewe ni nzuri kwako, sio nzuri according to watu wengine, nzuri kwako. Unaishi na watu vizuri, una afya nzuri, emotionally uko vizuri, hisia zako, una stress, una nini, una nini, una nini. Spiritually uko vizuri. So success is also balanced. There's a spiritual phenomenon. Mahusiano yako na yule ambaye unamwamini, kama unaamini mti, basi ile imani connection yako kwenye ule mti iko positive. Kama unaamini Allah, imani yako, connection yako na yule iko vizuri. Yaani hauko disconnected spiritually. Kama kila kitu kiko balance, wewe unaingia kwenye kundi la watu walio. So kwa sababu orientation ya mafanikio ni moja, watu wana struggle kuhakikisha ana pesa. Au ukienda mara nyingine mafanikio yanategemea na makabila. Kuna makabila ambayo hela si issue sana, una viwanja vingapi? Kwa hiyo unakuta mtu ana viwanja, ana viwanja, alafu ana ndoa ambayo haina good communication, mke hajui, watoto hawajui, ana viwanja ndani yake ana feel so happy. So unasema kwamba mimi unafahamu kile kitu ambacho wewe una define success huwa kinakupa, kinakuliwaza ndani yako, kinakupa yaani watu wanakuona kama umechoka. Umeshaona wewe, juzi nilikuwa Mpwapwa, nikamwambia jamani, saa nyingine ya watu mtu ana mang'ombe mengi lakini akiumwa anafariki kwa sababu anakosa fedha. Yaani yeye kwamba hivi kuna uwezekano naweza nikamtoa ng'ombe moja nikamuuza alafu nikaweka bati, hiyo kitu haipo. Lakini kitendo cha kuona ng'ombe wanatoka, wanatoka, wanaenda kucheza wengi, smooth, unasikia raha. Ni sawa sawa wanasema watu wengi maskini wao wanamuona watoto. Huyu anaitwa Joseph, alizaliwa kipindi cha mvua. Huyu anaitwa Mwajuma, alizaliwa wakati wa huyu, yani ile anavyotambulisha ana enjoy. Okay, wewe nini ambacho kinakusuuza? Kuna watu ambao anawaza vile vitu, anawaza, unafahamu? Hivi umeshaendaga wanakufikia kule manesi wanakuambia kuna watu ambao jamani akifa mnaitana msaidiane, maana anavunja kila kitu. And let me tell you how you tajiri kwa kudhulumu kila mtu. Nenda kasikia wakati wanakufa. Atavunja kitanda, atavunja kila kitu, atavunja, atawachia mpaka na wale manesi POP. Maana anavunja, they have issues. You know why? Because where you're going is determined by where Ambavyo ninavyo, nina vitu vitano ambavyo natamani nikusaidie, ambavyo ninavicombine. Kumbuka nimesema mafanikio ni combination, sawa eh? Is a balance of a lot. Sasa usiondoke na ile picha ya mafanikio kuwa na kitu kimoja kingi. Balance, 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 balance. Baadhi ya tabia nimekwambia is a study of mind and behavior. Tabia ya kwanza ambayo natamani nikusaidie itakusaidia kwenye kufanikiwa. Tabia ya kwanza ni tabia hii hapa, panua mipaka yako ya kuwajua watu. Timo umegusia kitu kama hicho ukasema hii mambo inategemea na what and who. Sasa hapa nazungumza kuhusu who, mipaka yako. Sasa panua mipaka yako, panua mipaka yako ya watu unaojuana nao. Panua, expand your territories of the people that you know. Network zako panua. Mwezi mmoja uliopita nilikuwa ghorofa ya 4 hapa nazungumza kuhusu the power of networking. Jengo hili hili, the power of networking. Panua mipaka yako ya watu unaofahamiana nao. Umesikia wakati tunazungumza hapa, mtu alikuwa anasema mimi ni nesi, mimi ni MC, mimi ni natoa magari, mimi na viwanja. Listen, tunapoomba baraka kwa Mungu, baraka hazipo kwenye miti, baraka haziko kwenye ndege, baraka haziko kwenye majengo, baraka ziko kwa. If you're not well connected to people, you're missing your blessings. Ulimwengu tunaoishi sasa hivi si tu wa who, what you know, ni pia wa who you, how much are you connected. Na bahati mbaya mji tunaoishi Dar es Salaam, I say if you're less connected, maisha yanakuwa magumu sana. Ni aina gani ya marafiki unao? Ni aina gani ya marafiki umejitengenezea? Ni circles gani za marafiki ulionao? Do you have a culture of assessing your friends? Una culture ya kutathmini pia marafiki zako? Huwa mimi almost every end of the year napitia phone book yangu, naanza kuangalia nani yupo, nani rafiki, nani sio rafiki, naanza kuwaondoa. Kuna watu hapa tukimaliza, mtu anamwambia bana, save namba yangu nitafute, simu yake imejaa, phone book imejaa. Ndani ya miaka mitatu minne hajawahi kuangalia. Kumbe ina watu na majority wameshafariki. Ila wako kwenye nini? Kwenye simu yako. Because you don't una tathmini. Uko kwenye circles gani za marafiki zako? Marafiki zako ni kina nani? Kuna watu wanawafundisha na waambia, ukiwa kwenye group, whether la WhatsApp au physical group, uko na marafiki ambao you are the smartest person of all, change the group. Yaani wewe ndio kichwa, ukiingia tu jembe amefika, jembe jembe. Yaani wewe ndio everything. Yaani wewe ndio mwenye nyumba, wewe ndio familia, wewe ndio umesoma, wewe ndio una degree, wewe ndio una kiwanja, wewe ndio una gari. Yaani wewe ukifika, yaani kuna vitu hawawezi kufanya maamuzi mpaka wakuulize. Don't get used of that. Usienjoy hiyo kitu. Na ukiwa kwenye group ambalo wote wanakuchallenge wewe, yani wewe ndio unawasikiliza tu hoja zao na kuimplement, change the group. Why? Because you're supposed to be in a group where some people challenges you, some people you challenge. Unatakiwa kwenye group ambayo wewe una challenge watu wengine na pia wako wengine wanakufanya nini? Wanakuchallenge. Ukiwa kuna mtu ambaye hajajenga na kuona umejenga, kuna brother mwingine ukimwangalia uko na nyumba zake mbili anapangisha, alafu ni junkie na miaka yake 35. Maana watu wengine wanafikiri ukiwa na nyumba mpaka una miaka 50. Hamna theory. Yaani kuna watu wanakuchallenge. Kuna mwingine yuko ana diploma, ana suffer, ana struggle kufanya QT, kila mwaka akigonga moja linatoka, moja linachomoka. Ana struggle na kuomba ushauri, lakini kwenye group hiyo ukimwangalia kuna jamaa na masters yuko huko. You get my point? Same group. Kuna watu ambao wakikosa challenge wao wana enjoy. Wanafikiri kwamba it's ndio smooth, ndio poa. Ukikosa challenge badilika. Nenda fanya kazi kwenye sehemu ambayo unapata challenge. I had a friend alihama Coca-Cola, dada moja alikuwa analipwa hela nyingi sana Coca-Cola, alafu akahama. Akaniambia, "Chris, I'm leaving Coca-Cola. Why?" Akaniambia, kazi nilipo vizuri but haina challenge. Nikamwambia, wewe una akili. Watu wengine angekuwa comforted na mshahara, akasahau kwamba challenge. Let me tell you, challenge kwenye maisha ni mbolea. Inakufanya ufanye nini? Kue. If you define a challenge as a problem, utakuwa kila wakati una avoid challenges. Lakini challenge ni mbolea, inakusababisha ufanye nini? Kukua. Ukiwa kwenye kazi ambayo ina challenge, hutokuwa hata siku moja. Huyu dada alivyotoka Coca-Cola akaenda kwenye kampuni ya ndogo haijulikani, akaniambia, "Chris, pale I'm Getting paid low. Tofauti ya mshahara alikoenda ilikuwa kuna tofauti ya 200,000 nzima, 200,000, 300,000 tofauti sehemu alikwenda kufanya kazi. Akaniambia lakini kuna challenge, naona nasugua kichwa, nasugua akili, nasugua mawazo. Baada ya miaka 2 kwenye ile kampuni akaajiriwa Vodacom, anapewa mshahara mara mbili ya ule wa Coca-Cola. Hivi unanielewa? 2 times ya ule mshahara wapi? Wa Coca-Cola. Kule alikoenda kwenye challenge alikuwa amepunguza mshahara almost 300 kule wa Coca-Cola. Kwa nini? Alikuwa anatafuta sehemu ya kunoa akili ili ya grow. Coca-Cola, Vodacom hawakumkuta Coca-Cola. Vodacom walimtoa kwenye kampuni kaajabu, lakini alikuwa ana challenge ambazo zimemfanya akafanya nini? Akakuwa. Don't run away from challenges. Una marafiki wa aina gani? Marafiki zako ulionao. Baraka nimesema ziko kwa watu. Unamfahamu nani? Tathmini marafiki zako. Unafahamu hiyo kitu? Nilipost juzi kwenye social media. Hebu jiulize pale ulipo ni sahihi. Hivi unafahamu hiyo ni nini? Hii ni chenza, kipande cha chenza ambacho kimefiti kwenye nini? Si unaona kilivyofiti eh? Lakini je, kinatakiwa kuwa hapo? So kuna watu wengine kwenye maisha yao wako hivyo. Yaani umekaa, you're settled, you're okay, uko happy, lakini kiukweli ukijitathmini hautakiwi kuwa hapo ulipo. Let me tell you, there are some people here, they are supposed to be eagles. But leo wako kwenye mabanda ya kuku and they are comforted. Let me tell you, mabanda ya kuku, kuku anaandaliwa kuchinjwa. Ikifika zamu yako wanakuchinja. If you are an eagle, go fly with eagles. Kuna watu hapa, they are eagles, wametengenezwa kuruka kule juu. Lakini leo mko na kuku and you think kwamba kwa sababu mna mabawa, kwa sababu mnalia sawa sawa, kwa sababu mnakula pumba. Let me tell you, you are not the same. Lakini ukijigundua kama wewe ni kuku, stay kwenye banda lako kwa uaminifu tu. Kaa kwenye, ukifahamu wewe ni chenza lililoko kwenye machenza, kaa kwenye chenza. Wewe ni kitunguu saumu kwenye kitunguu saumu, kaa kwenye vitunguu saumu. Ila ukijigundua wewe ni chenza, umeingia katikati ya kitunguu saumu, ingawa umefiti pale kwenye ile space, that is not your place. Tabia ya pili, panua mipaka yako ya kujua vitu. Tabia ya kwanza nimesemaje? Panua mipaka ya watu. Mbili, panua mipaka ya kujua vitu. Bado kila 10 minutes niambie. Panua mipaka ya kujua vitu. Naomba nisaidie kumwambia mtu wa pembeni yako, unajua nini wewe? Kuna watu ambao vitu wanavyovijua they are unconstructive, useless. Yaani anajua vitu, alafu bahati mbaya kisaikolojia, watu ambao hawajui vitu huwa wao wanajihisi na kufikiri wanajua. Alafu huwa wanajua kwa kuzungumza, wanasema kwa kuzungumza, mimi najua hicho kitu, nafahamu. Wanaojua wasemi. Ila kwenye situation ikitokea unamgundua kwamba huyu jamaa anafanya nini? Anajua. Ukiona mtu anaanza kujiintroduce, nionyeshe mimi najua, anza kudoubt. Unajua nini? Vitu vingapi unafahamu? Ngoja nikwambie, maendeleo yako yako limited na uwezo wa ufahamu wako. Maendeleo yako yako limited na uwezo unachofahamu. Kama una watoto, uwezo wako wa parenting uko limited na vile unavyofahamu kuhusu parenting. Kama wewe ni mpishi, uwezo wako wa mapishi uko limited na vile unavyofahamu. Kama wewe unatafuta pesa, uwezo wako kutafuta pesa uko limited na ile knowledge ulionayo kuhusu pesa. Kama wewe unadili na mambo ya kijamii, uwezo wako wa kufanikiwa kwenye hiyo area uko limited kwa vile unavyovijua. You know much, you'll excel higher. You know less. Unafahamu kitu kinachoitwa speedometer kwenye gari? Unafahamu kile kitu kinasoma mshale wa speed? Ukiona gari ambayo mshale wa mwisho ni 120, Hata siku moja usijaribu kustrive kupeleka iende mwendo wa 180. Hata kama utachukua marker pen pale kwenye ile uandike pale chini 180, alafu uanze kuendesha gari, itaishia kwenye spidi gani? 120. Lakini ukiendesha gari lenye 180 linapita kwenye 120 vizuri. Kwa nini? Kwa sababu spidi ya lile gari iko limited na uwezo lililotengenezewa. Ule uwezo kwetu tunasema knowledge. Unajua nini? Kama unajua, my friend, uko kwenye traveling, eh? Yes. Ukitaka kufanikiwa, my brother, unatakiwa kuwa guru kwenye area ya traveling. Yaani asitokee mtu akakuuliza swali la kujihusu traveling tour hujui. Asitokee mtu akaniuliza Chriss Mauki issue ya parenting au issue ya relationship sijui. Najiumiza kwa nini sijui? Na nitamwambia sikiliza hicho kitu kwa kweli sijakisoma. Mara nyingi wana interview watu wananiambia kitu ambacho ni theory ambacho naambia sikiliza hilo jambo bado siwezi kuzungumza kitu ambacho sijui. Nipe masaa machache. Na Google, nasoma, na comprehend, naangalia kwa jinsi na vitu ninavyovifahamu. Nikilink either kina ukweli au kina uongo, tayari nimeshapata knowledge. Bahati mbaya Watanzania ni wavivu sana kusearch. Watanzania ni wavivu sana kusearch. Siku hizi kila kitu kiko kwenye simu yako kama una smartphone. Kila kitu ukiandika swali. Sasa hivi una uwezo, una gari, unaenda mafundi wanakudanganya si oil, unaandika gari yangu nini? Toyota Ipsum 24. Oil gani inawekwa hapa? Hata ukiandika Kiswahili inakujia. Mwambie fundi weka, fundi anakuona unajua. Kumbe umesoma sasa hivi hapa. Kwamba a proper oil, a proper plug, a proper hydraulic oil kwenye gari yangu ni hii. Umegoogle. Jamaa yangu ameenda kwanza kufanya PhD, akaenda Sweden. Yeye ameshazoea kama huko kila siku unaona eti fulani hivi. Akajikuta kila akiuliza mzungu anamgeuzia laptop. Yaani ukimuuliza eti kitu fulani anakugeuzia, hata ongea naye anageuza laptop anakuelekezea wewe ufanye nini? Ugoogle. Mwanzoni hakujua kama wakatili. Sio wakatili, wanataka wakufundishe kufanya nini? Kusearch. Sasa kaangalie mtu wa Bongo ana Google. Nenda angalia wakienda YouTube wanaangalia nini. Sisemi kuangalia Bongo Flava ni mbaya, lakini don't invest kule. It doesn't take you anywhere. Huyo unayemwangalia anapata more likes, anapata matangazo. Alafu wewe unabaki na upele wako. Unabaki na mafikira zako changa. And unfortunately vijana wengi wa Kitanzania they invest kwenye watu ambao they are not models. Yani they will like this guy too much, alafu kwambia hivi from wiki hii nzima ni kuna kitu gani nimepata kwa huyu, nimesikia kwa huyu, nimesoma kwa huyu, nimeona kwa huyu ambacho kinajenga inchi moja. Ngoja nikwambie, kama una ndoto za maisha, chochote ambacho unakifanya asubuhi, mchana, jioni, uwe unajiuliza, je, hichi kitu kinajenga vipi mimi kwenda kwenye ndoto yangu? Kama ujiulize hilo swali utakuwa unapata maisha magumu sana. Unakula, unakunywa, una relate na mtu, unamtongoza mtu awe mpenzi wako, unaenda kanisani, chochote unachokifanya jiulize, hichi ninachokifanya kinachangia vipi hatua yangu ya kwenda kwenye ndoto yangu? Kama hakina mchango wowote, uhitaji ujiulize kwa nguvu, watu wanaona umechanganyikiwa. Imagine unakutana na mtu anambia, natamani niwe so and so, nitumikie jamii. Okay, unahitaji ujenge social skills za kurelate na watu. Kila kitu kinafanya nini? Kinatengenezwa. Kuna siku nilidefine nikasema uzee, being old, kuwa mzee. Kuwa mzee sio kuwa na mvi. Kuna watu wanafikiri ukiwa mzee maana yake ukiwa na mvi. Sasa hivi hatudefine uzee kufuatana na mvi. Kama kuna mtu ana miaka 60, 65 lakini yuko current kitaarifa, huyo sio mzee. Lakini wewe una miaka kama 35, 24, 28, lakini nikikuuliza hichi hujui, tuma email hujui, scan hujui, attach hujui, download hujui, upload hujui. Unajua nini? Kwenda toilet, kutoka. Let me tell you, you're old. Umezeeka. Umezeeka. Yaani ukiona kuna mambo ambayo hujui, kwanza nilikuwa nikwambie jifunze kujiuliza kwa nini hujui. Nakumbuka natoaga mfano kila siku. Wakati naanza PowerPoint za presentation. Nianza kufanya presentation lakini sijui kutengeneza PowerPoint. Hivi siku moja nitengeneze slide yangu mwenyewe kweli, like nikamtafuta system administrator wa kazini kwetu. Nikamwambia nitakulipa hela lakini tafuta spare time muda wa jioni unifundishe. Natamani na mimi siku moja niwe nakwenda natamani lakini sijui. Kwa hiyo nikiitwa sehemu ambapo na PowerPoint wakianza kukuuliza kwenye email, will you use PowerPoint? No, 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 I'll use freestyle. I'm so good in that. Bali ukweli ni kwamba slide mimi sijui. But one day I asked myself, why? Kwa nini sijui? Najiulizaga hilo swali, kwa nini sijui yani? Yaani kwa nini sijui? Nilijiuliza, kwa nini sijui kuendesha gari? Kwa nini sijui kufungua champagne? Kwa nini sijui kufungua tai, kufunga tai? Na kuna vitu vidogo vidogo, kuna watu wengi tunavaa tai hapa lakini kiukweli tunakuta paka kwenye tai hapa kuna fundo la uchafu kwa sababu unailegeza ndani, unaitoa, unairudisha kwa sababu huwezi kuifungua. Ikifunguka tu una wa kufunga. Unaigonga gonga mwenyewe mtu anakuta umefunga kama fundo la nyanya. Nikajiuliza kwa nini sijui hivi, kwa nini please, kwa nini? Nikaenda kwenye Google sasa nikaona kumbe how to tie a tie. Nikaona kuna michoro, nikakaa kwenye kioo, nilitumia karibu saa nzima kwenye kioo kama kichaa. Nikajua. Those days nafanya events I'm like, utafungua champagne. Naambia mimi niko busy. Kiukweli nilikuwa sijui. Sasa nikafanya harusi moja, nakumbuka ilikuwa Bongo Plaza. Wakaleta mashampagne mengi afu yakabaki, nikamwambia waheshimiwa, naomba nichukue kama 4 hivi nikajifunze. Nikaanza, niliumwa kidole siku hiyo. Nikafyatuka. La pili nikafyatuka. Nikasema na mimi nafanya nini? Najua kufungua champagne. You must. Hatua ya kwanza kutaka kubadilika, lazima kwanza uchukie state ulionayo. Uchukie area yako. Alafu ujiulize kwa nini? Wiki ya kwanza yule mliyemwambia anifundishe kutengeneza slides ikapita yuko busy, ya pili ikapita yuko busy. Siku moja nimekaa kwenye kompyuta nikaona kumbe kompyuta inaweza kukufundisha yenyewe. Unaenda hapa, inapeleka pale, inakwambia insert hichi, sijui weka effect, unaona linadondoka li slide, una maneno yanadondoka. Uzuri wa kompyuta sio bomu, useme kwamba kuna sehemu itaenda afu kibonyeza tu bahati mbaya ipasuke. Haipo hiyo kitu. Tena uzuri wa kompyuta ukienda zaidi kuna kamlio fulani kanatokaga, nding, yani kama hivi nakwambia rudi, yani huko hamna cha zaidi huko. Sasa wengine tunaogopa. Nikasoma leo kuna sehemu wameandika, labda mmesoma na nyinyi, kwamba nyakati tena mtu ameandika kwenye hizi forward message kwamba nyakati ambapo binti yako anaweza kukuheshimu ni nyakati ambapo unamfundisha kutumia smartphone. Yaani jamaa amesema unaweza kumtuma hata maji akakuletea. So umri umeenda, anaona hivi vitu ni vya msingi lakini hajui. Sasa unamwambia bana hapa anaweza kukwambia unataka kunywa nini? Anakuwa ametulia kweli wakati huo. Nakumbuka mzee wangu wakati last born wetu anamuonyesha namna ya ku WhatsApp na nini na nini. Sasa alipogundua kuattach picha tulikoma. Anatouch kila kitu, kila kitu. Lakini issue ni kwamba alikuwa hajui, lakini sasa anafanya nini? What do you know? What do you know? Tatu. Zibaki mbili nitazimaliza within my minutes. Jifunze kuukomboa muda. Nimekuambia tabia ya kwenda kwenye mafanikio binafsi itakusaidia. Jifunze kukomboa muda. Learn how to redeem time. Sasa ngoja niwaambie watu wa Mungu, naomba nitofautishe haya mambo mawili. Watu wengi wanasema same time. Wangapi wameshasikia neno same time? Same time. Ila mimi naomba nikushauri usilitumie. Kwa sababu mara nyingi haliwezekani. Sio mara nyingi, mara zote haliwezekani. Mimi huwa natumia neno linaloitwa redeem time. Kwa nini? Definition of save. Save maana yake unachukua kiwango kidogo katika viwango vingi, au unachukua sehemu ndogo kwenye sehemu kubwa, unahifadhi, alafu utatumia wakati mwingi. Pesa unaweza ukafanya hivi. Umepata 100,000, unachukua 20,000, unatumia 80, 20 unaificha mchangoni, kwenye soksi, kwenye shati, chini ya uvungu, kwenye godoro au benki. Sawa? Kwa minajili ya kwamba ile 20 utaitumia wakati. Hiyo ndio maana ya kusave. Naomba niwaulize, je, masaa 24 ya leo haya ambayo umekuja hapa unaweza ukayasave ukayatumia kesho? Hata wachawi huko wameshindwa. Na ndio maana unasikiaga ameanguka kwenye ungo.
Ndio maana maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo anasemaje? Ole wenu duniani na enyi mkaao huko chini ya mbingu, kwa sababu mshitaki wenu Ibilisi akijua kwamba muda alionao ni mdogo. Even the devil knows the time he has is too small. Alafu imagine mwanadamu wewe leo unaishi alafu hugundui kabisa kwamba muda ulionao hautoshi. Ngoja nikwambie, ukiwa na rafiki yoyote ambaye kila ukimpigia unataka kupanga naye appointment anakwambia nipo tuende time, wewe chagua muda, huyo sio rafiki. Kimbia, huyo hafai. Haiwezekani you are free every time, you are not a tree. Haiwezekani unampangia mtu anamwambia bwana tuonane lini, anakwambia wewe panga wewe, mimi niko free all the time. Okay, ukiwa likizo nitakuelewa. Hauko likizo, lakini wewe unaniambia uko free all the time. You cannot be my friend. You can't. Haiwezekani uko huru wakati wote. Tunategemea nyakati nyingine. Mimi siku hizi mimi nauza siku. Kazi ninazofanya nauza tarehe mara nyingi. Kwa hiyo mara nyingine mtu atanipigia simu kabisa kabisa, ninaona kabisa hii tarehe niko wazi, na tarehe nyingine aliyoniulizia niko wazi, lakini najua huyu mtu nikimwambia niko wazi hizi siku zote, picha atakayopata ni kwamba Chris yuko free. And let me tell you, if you are too much free, you are very cheap. Do you get my point? Kwa hiyo ninachofanya namwambia subiri niangalie diary, hata kama na uhakika kabisa hiyo siku niko free, yani free mbaya. Namwambia subiri niangalie nini diary. The message unayotuma kwa yule mtu ni kwamba mimi ni mtu wa planning na I don't make plans without looking the plans nilizonazo. Naangalia diary. Na ukisha angalia diary unarudi unamwambia yule mtu hiyo siku niko wazi. Hiyo nyingine sidhani sana, lakini hiyo siku yako moja angalau. Ukisha onyesha mtu kama wewe ni mteja au ni mtu ambaye unauza kitu, alafu kila watu wakikuonyesha hauonyeshi kwamba hizo bidhaa zako kwako zinakuwaga adimu. Yaani wewe muda wote upo. Unafungua, mimi nafungua muda wote. Yaani at least unaweza nafungua muda huu, nafunga muda fulani. Yaani wewe uko all the time 24/7. Unaanza kuleta doubt kwa watu. Time yako unaitumiaje? Unapozungumza time is money, how is it money to you? Je, umewahi kujifunza ku quantify muda wako in terms of money? Umewahi kujifunza? Watoto wadogo kama hawa ni vizuri kuongea nao this time. Umewahi kujifunza muda? Unasikia wanasema time is money. Yaani time is money is not a sentence. Time is money is a reality. Sawa? Reality. Ni lazima ukiwa kama umeshafika miaka 25 kuendelea, jifunze ku quantify muda wako in terms of money. Jifunze kufikiri hivi, kwa mfano ningekuwa nafanya kazi leo, lisaa langu moja ni shilingi ngapi? Njia fupi ya kuquantify hivyo, kama unalipwa mshahara, piga huo mshahara kwa siku zote zile 30 kwa masaa, alafu utapata ile figa. Hiyo ndio thamani ya muda wako. Kama unafanya biashara, kama wewe una invest, fanya kile kipato kwa mwezi kigawanywe kwa masaa ya mwezi, masaa 24. Ile figa unayoipata ndio thamani ya muda wako kwa lisali. Na ndio maana watu wanaofanya consultants wanachaji kwa masaa, wanakwambia ukija masaa mawili ni shilingi fulani. Ndio maana unakuta wanasheria, kuna mwanasheria mmoja unamkuta ukifanya consultants kwake lisali moja unalipa shilingi 60,000. Kuna mwanasheria mwingine lisali moja hilo hilo unalipa 150,000. Unaenda kwa wanasheria wengine lisaa hilo hilo unalipa $300. Lisaa hilo hilo. Na ni sheria ile ile, ni kesi ile ile. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote wanatofautiana uthamani wa ile lisali moja. Jifunze kuquantify muda wako. Ngoja ni rush kumalizia jambo la nne, last but one, kuwa mwangalifu sana kwenye issues zinazohusu mahusiano. Kama unataka kufanikiwa, unataka njia yako ya mafanikio iwe nzuri, be very careful kwenye issue ya nini? Ya mahusiano. Kwa nini? Kifupi sana ninasema hivi, wako watu kwa kushindwa kuwa makini kwenye hii area ya mahusiano wakajikuta wakahusiana na watu ambao mwanzoni walionekana kama ni wanawapeleka kwenye ndoto zao, alafu wakaua zile ndoto zao. Hivi unanielewa? Kama wewe hujaoa au hujaolewa, kuwa makini sana kwenye hii area. Unaweza kuwa una ndoto ya kuwa daktari mkubwa, kuwa mkufunzi mkubwa, kuwa profesa, kuwa engineer, kuwa pilot, lakini ngoja nikwambie, yoyote ambaye Mungu anakuletea kwenye maisha yako ana role, Anatakiwa awe na qualification ya kukupeleka kwenye ndoto yako. Ukiona aidha anakurudisha kwenye ndoto yako au anakustagnate usiendelee na ndoto yako au anaiua. That's the only problem person. Let me tell you, God does not bring people who kills our dreams. Mungu hatuletei watu maishani ambao wanaua ndoto zao. Mimi Miriam alipokuwa anakuja maishani kwangu, there are some things nilikuwa naviota, lakini leo naishi hivyo vitu, naviishi. Kuna vitu kwake alikuwa anavitamani mpaka tunaongea wakati tunachumbiana, lakini leo anaviishi vile vitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakupi mtu wa kuua ndoto yako. Mungu hakuletei mtu wa kukatisha dream yako. Ngoja nikwambie, mtu akikatisha dream yako, if you have a passion on that dream, bora akuue. Because killing your dream means killing you. Kwa sababu dream yako ndio cause, ndio purpose ya wewe kuja duniani. Kwa mtu akiua, maana yake anakuondoa. Kuwa very careful. Kuna watu leo wanajuta, wameshaingia kwenye mahusiano, wameshaingia somewhere na anaona kabisa kiukweli ndoto yake kushne. Wengine wananiambia sasa, Chris, nafanikiwaje nikiwa humu humu jela? Unafahamu sasa tatizo ukiwa jela, aidha usubiri kufunguliwa au usubiri parole. Unanielewa? Kwa sababu wengi wanaingia kabisa, anajijua kabisa hapa nilifanya nini? Mistake. Ndio hapo sasa unaingia. Zamani ulikuwa unaingia unasema Mungu amekufungulia, sasa hivi ukiingia inabidi ubadilishe nini? Maombi. Mungu nipe uvumilivu. Na unapiga zile zile nyimbo zile za Mungu nipe uvumilivu. Ipo siku, ipo siku tu. Ipo siku yangu tu. Sasa mpaka hiyo unaweza kuwa umeshabadilika kabisa maisha. Mwisho, jifunze kuweka malengo. Alisema Tim, na mimi naiongezea msisitizo. Jifunze kuweka malengo. Nimesema saa ile kwamba ukiwa unafanya kitu chochote kwenye siku yako ambacho hakikupeleki kwenye lengo lako la maisha, ambacho hakikupeleki kwenye ndoto yako, you are in a wrong place or you are doing a wrong thing. Ukiniuliza mimi nimekuja hapa naongea, hii talk nafanya inanisukuma kwenda kwenye ndoto. Ndoto gani? Ndoto ya kuhakikisha mafanikio yangu yanagusa kila mmoja. Kwa sababu Mother Teresa alisema mafanikio ya kweli ni yale ambayo yanagusa maisha ya. Ukitoka hapa umeguswa, lengo langu limefanya nini? Limefikia. Jifunze kuweka malengo. Kitu kizuri kitakachosaidia kuweka malengo, jiulize swali hili: unajiona wapi miaka 5 ijayo? Mama mmoja akaja ofisini kwangu nikamwambia, unaiona wapi ndoa yako miaka 3 ijayo? Akaambia 3, hata kesho sioni. Wewe unaniambia 3, kesho hiyo sioni. Yaani hapa najielewa nikiwa hapa ofisini kwako, nikitoka hapa sielewi. Unajiona wapi 5 years to come? Nikikuuliza dada, waza hilo. 5 years to come unajiona wapi? Acha kuishi maisha yale ya kwamba kesho ikinyesha mvua tutakuwa na mwamvuli. Kukija jua haina shida. Usiishi haya maisha. Make plans. Make plans. Hawa mambo yetu, ngoja nikwambie kiukweli, wengi hapa tumezaliwa accidental. Yaani kiukweli baba na mama sio kwamba walipanga kivile. Wanasema tu kwamba kitanda kizai.
Haramu.
Akishatokea tu mimba, sasa nani baba nani mbona tuja nani? Sasa tutafanya nini kwa kweli? Hatukupanga, lakini ni baraka tu, tuendelee. Kila mtoto anakuja na baraka zake. Na huo uongo si unaofahamu? Mimi nawaambia ukisema kila mtoto anakuja na baraka zake, azaliwe basi na kwenye account ukute kuna hela. Sasa kila mmoja anakuja na baraka yake, hapo unaanza kustruggle hela, unaanza kustruggle afya, unaanza kustruggle. Hutakiwi kustruggle kama kila mmoja anakuja. Let me tell you, tunatakiwa pia kwenye kuzaa na kuzaliana tu plan. Miaka 5 ijayo unajiona wapi? Miaka 10 ijayo unajiona wapi? Je, unajiona ukiwa umeajiriwa hapo hapo ulipo? Unajiona ukiwa umejiajiri mwenyewe? Unaona akaunti yako ikiwa hivyo hivyo? Mara nyingi tunasema ukifika miaka 3 fanya evaluation ya maisha yako. Ukiona mshahara wako, ukiona kipato chako, ukiona chakula chako, ukiona marafiki zako, ukiona nyendo zako ziko vile vile sawa sawa na miaka 3 iliyopita, tatizo lipo. And there must be a change. There must be a change. Kwenye career counseling tunaambia watu unaruhusiwa at least kubadilisha kazi after 3 years. Ukiona ndani ya miaka 2 umebadilisha kazi 2 3, labda hilo ni tatizo. Haitakiwi hivyo. But after 3 years at least you can change. Kazi ile ile, kipato kile kile, mtazamo ule ule, mavazi yale yale. Perfume ulikuwa unatumia miaka Ile ile unafahamu ile perfume za zamani sio inaitwa U, Cobra. Ipiga hivi mpaka nyuki zinakufuata. And there's nothing is changing kwenye maisha yako. Unavyovitumia ni vile vile, yani ni vile. No, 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 no. You must change. Watu waone mabadiliko yako. You don't need to do it kwa ajili ya watu wakuone, ha? Yani na mwisho, haya mafanikio niliyokuwa naongea, ukiona, ngoja nimalizie hapo. Ukiona unafanya kitu ambacho umepiga hatua hata kama ni ndogo, jifunze kujipongeza, sawa? Kuna watu ambao wamejiwekea malengo kwamba yeye mpaka awe bilionea. Kwa anafikiri kwamba mpaka akija kuwa milionea ndo ataenda holiday. Mpaka akiwa milionea ndo ataenda yeye na mke wake kulala hoteli ya jirani. Haitokuja. Jifunze kila baada ya achievement kidogo, jifunze kujipa nini? Jipongeze. Jitoe somewhere. Kama una mpenzi wako, kuleni chakula, just have a drink. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa mafanikio yetu. Kama upo mwenyewe, jitoe, jicelebrate, yani furahia mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu tunasema unapo celebrate mafanikio yako yanakupa motivation ya kwenda hatua nyingine. Mungu akubariki sana.
Wow. Tuongeze tena makofi mengi kwa Chris.